Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza ama namna ya kupika ndizi kwa kutumia pressure cooker ya umeme. Kama mnavyoona hapo, hapa kuna hii function control ambayo inaonyesha kila chakula. Hii kama imetabiri tu kila chakula pamoja na muda. Alafu kuna mfuniko wa hapa juu ambao kuna namna kwa huku, kuna namna imeandikwa upande wa kwenda wakati unafunga na upande wa kwenda wakati unafungua. Pia kwenye hiki kidude hapa utakuta kuna sehemu imeandikwa seal na exhaust. Kwa hiyo kama unakuwa ndo unaanza kupika, kama vile una seal ile pressure, na wakati ukishamaliza kupika ili kutoa ile pressure unakipandisha tu juu, kwa ile pressure inakuwa inatoka. Kuna iko kidude kwa hapo pembeni cheupe ni cha kama mchuzi, ukitoka nini itaangukia huko, haitachafua eneo lako unalopikia. Kama mnavyoona hapo kuna power button, kuna heating. Kwa ukiweka tu, ukichomeka tu umeme, yani wire kwenye umeme, utaona hapo itaanza kama ina heat, kwa hiyo itakuwa inapata moto. Umeona? Kwa maana hapa mmeniona nimetoa pembeni hivyo ili niweke kila kitu kwenye hiki kama kisufuria, kama vile iko kama rice cooker vile ilivyo, tuweze kuweka vitu vyote kwa pamoja. Sema hii inapika kila kitu, inapika mpaka nyama haraka kwa haraka sana. Kwa kama mnavyoona hapo, nitaanza nitaweka nyama, alafu nitakuangulia tangawizi kidogo, nitaweka na kachumvi. Baada hapo nitaweka sasa hiki kisufuria hapo ndani ya hiyo pressure cooker, alafu nitafunga vizuri, utahakikisha kabisa imeclose vizuri. Iko kidude cha pressure hapo juu, iko kinachotoa pressure, utahakikisha kimefunga nacho vizuri, and then utakuja kuweka muda. Kama unavyoona ukiweka tu kwenye nanilio hivyo kitu inakuwa ina warm, kama vile inakipa moto, yani kama ile inakipasha, lakini haikipiki, inakipa tu moto, lakini hapana, sisi tunataka tupike, tuanze kupika. Kwa hiyo utaweka time. Na muda ambao nitatumia kwenye hii nyama nitatumia tu dakika 15. Kwa hiyo baada ya dakika 15 utaona hapo nitakachofuata, utazungusha hiyo hapo juu kwenda hivi kwenye kuexhaust, utaona hapo hiyo pressure inatoka. Utahakikisha mpaka itoke, maana ikiwa haijatoka utaweza kufungua. Ikishatoka sasa utaweza kufungua huo mfuniko. Kawaida ningeweza kutumia kuchemsha nyama, ningeweza kutumia dakika 20 ama 30, lakini nimeweka 15 kwa sababu baada ya hapa tukishatoa hizi nyama tutaweka tena ndizi, kwa sababu hizi ni ndizi za kupika. Kwa hiyo tutaweka tena ndizi, kwa nyama itapata tena muda wa kuiva, lakini hata hivyo hapo yenyewe ilipo ilikuwa imeshaiva yani. Umeona nimeweza kuiminya tu ikakatika, imeiva, lakini bado ina ugumu ugumu kidogo, lakini nyama tayari imeiva. Baada hapo sasa nitaweka hoho, yani nitaweka kila kitu tuko pamoja. Lakini pilipili sitaiweka kwanza, nitakuja kuiweka juu baadaye. Kwa nimeweka hoho, nimeweka vitunguu, nitakuja nitakuangulia na karoti. Nitaweka na karoti, tutachanganya vizuri. Then nitaweka ndizi. Alafu nitaweka hii Maggi cube. Nimeweka tu moja, nimetumia tu moja. Alafu nitaweka na kitunguu swaumu na chumvi tena kidogo, utaongezea, utaonja kwa sababu nyama tuliweka chumvi, kwa hiyo utaonja. Utaweka tena kidogo, nitaweka na mafuta kama kijiko kimoja tu cha chakula.
Kama nilivyowaambia kwamba nitaweka na carrot. Kwa hapa ndo kama mnavyoona hapo nakuangulia carrot. Nimeweka pia na nyanya. Nyanya niliweka kama kipande na nilio nyanya moja nzima niliweka. Nimeweka na maji nimeweka vikombe viwili na hiyo pilipili kwa juu. Unaweza ukaweka kikombe kimoja, manake hii inapika na inatumia mvuke kupika, haitumii hayo maji. Kwa hiyo supu itabaki vile. Kama ni mpenzi wa supu unaweka hivyo kama hivyo vikombe viwili. Baada ya hapo sasa nitatumia huo muda ambapo umeandikwa rice wa dakika 30, nitaweka kwa dakika 30. Kwa dakika 30. Ukishaweka tu utaona hapo itahamia kwenye heating. Baada ya heating itaenda kwenye pressure. Ukishafunga ama ukishatoa pressure itarudi kwenye warm, yani kuacha ule endelee kukipa chakula tu moto kama rice cooker, lakini ina utofauti mkubwa, lakini kama rice cooker vile kwenye warm. Baada ya dakika kama kawaida, hakikisha unatoa kwanza pressure, unazungusha tu hicho kidude, pressure inatoka. Ikishatoka ndio unaweza kufungua sasa. Kama mnavyoona hapo, hata bila kuzikatakata ndizi ama kuminya, mnaona kabisa ndizi imeshaiva vizuri tu. Kwa hiyo yani hii pressure cooker inapika kwa haraka na inahitaji ni unaweka tu vitu vyako vyote ndani, unafunga, unaweka muda, baada hapo ukija kufungua unakuta tayari. Umeona? Kwa hiyo asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike, kama ni mgeni subscribe. Kama kawaida tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.